Lakini tunauliza je, kwa sababu hii ya kuvalishana pete sisi hapo sio utamaduni, ni kitu ambacho tumejiwekea kwamba mwanaume akija kutoa mahari pale ndo ambapo anakuvalisha pete. Lakini pia tunaona wengine labda huko Nigeria, hata hapa Tanzania kuna baadhi ambao wanafanya labda ile surprise, mmeenda dinner alafu boyfriend wako akakaa akapiga goti akakuvalisha pete, "Will you marry me?" Akafungua pete, vitu kama hivyo, si ndio? Sasa unaweza ukakataa hiyo pete ya engagement kama hauko tayari kuolewa na huyo boyfriend wako.
Why not?
Na ukishakataa hapo mapenzi ndio yanaisha au yanaendelea?
No.
Unaweza ukakataa pete ya engagement, yani mmeenda dinner, boyfriend wako nini, alafu hujui chochote, ndo
Akapropose.
Boyfriend wako wa muda gani sasa, Boke?
surprise. It depends Dela, ni boyfriend wako.
Ndo hicho, ndo hivyo yani.
Boyfriend wako anaweza kawa miezi 2, anaweza kawa mwezi mmoja, anaweza kawa miezi 6, anaweza kawa
Sasa
Hata kama miaka nenda
miaka 2.
aya, kwa
rudi.
You're not ready.
mfano mimi hapa it depends time, umeelewa? Jinsi yeye alivyo, jinsi sisi tulivyo kwenye hiyo relationship, tumekuwa vipi? Kwa sababu gani? At the end of the day, mimi hapa siwezi kwenda kuoana na mtu ambaye labda hajajipanga vizuri kimaisha, hatuna sehemu ya kuishi nini nini, unaenda kukurupuka kwenye maisha kama hayo. Kwa nini tusijipange kwanza? Na nitampa reasons zangu as to why mimi hapa sijakubali proposal yake, lakini kama kajipanga vizuri na kafata taratibu, taratibu sahihi, mimi sina na tuko na nampenda na yeye ananipenda, lakini kama ile tu tumeanza anza feelings bado sijapendeza vizuri nini, ya nini mimi hapa kumkubali, namkatalia.
Jacinta, let's say your boyfriend ana hivyo, "Will you marry me?" Kama kwa mfano if you're not ready, kama hauko tayari, yani ulikuwa ufikiri kuingia kwenye ndoa at that time, unaweza ukamkatalia?
Yani hiyo ni ndio kubwa. Cha kwanza unajua ukiwa tayari kuvishwa pete, that means you're ready for marriage, right?
Ndio.
Hivyo. Alafu mimi naweza nikakataa pete kwa sababu zangu mbili. Ya kwanza, maybe you have different goals. Unajua mimi labda nasema I'm gonna get, labda nitakuwa engaged or ready for marriage labda nikifikisha miaka 25 or something. Alafu nakuja kuniface sasa hivi nataka nivishe pete na miaka 22 or something.
Yes, sawa.
Unaona? Kwa nitakataa, like, hiyo ni nitakataa, umeona? Cha pili ni unakuta umedate na mtu like 2 weeks. Anafanya na unajua ile kwanza yaani kama vile hauna uaminifu, unamwamini huyo mtu kwa serious au he's just playing around, unaona hivyo.
The sign.
Kwa nini nikataa? Hiyo ni yes.
Na vitu kama vya
Daboke.
Shoga yangu mie.
shule, we uko shule sasa hivi
Eh, unaona?
Daboke hiyo kichwa yako.
hujamaliza shule yako, eti ndo anataka kuja kukuchumbia, unamwambia subiri kwanza nimalize, let me finish my goal.
Kosa, hem tuongee serious.
Mi nimependa hiyo point yake ya goals, yeah.
Let's talk serious, eh. Wacha niwaambieni kitu. Hapa nilipofika saa hizi, yeah, na uwezo wa kuchagua. Sio kwamba eti kuna kitu nasubiri, siko tayari kuingia kwenye ndoa. Lakini nina mifano hai miwili ambayo inanifanya mimi mpaka kesho. Mwanaume haji kunifanyia surprise kabla hajafika kwetu na hajakwenda nikajua kabisa huyu ndiye. Na mimi siku zote nilishasema miezi 6, mimi sikai na bati la mtu kwenye kidole. 6 month, mwaka tunasoma, hatusomi. Yaani umenivalisha pete baba, tandadadam, kasendi off ndwe ndwe ndoa.
Hem subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Rudia tena.
Unaniweka na bati lako kwenye kidole kwa miezi 6 mwaka. Sikai nalo mimi la nini? Njoo nivalishe pete leo baba. Mipango ilishaanza.
Mbona kijendo.
Tunaenda. No, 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 it's not ndoa. At least baada najua ndani ya miezi 2 vikao vinaanza au mitatu vikao vinaanza.
Mitatu.
Baada ya pale ngoma tunakuwa mwili mmoja, we done. Lakini eti ndo nimetoka na mashosti tena kujidai uzungu uzunguni. Will you, my dear? I swear to God. Haijalishi. Si yani mimi siko eti nasubiri eti yes I will. Bibi Boke ningekubali hivyo vitu. Acha nikwambie, mimi ningekubali hivyo vitu, ningekuwa sasa nimebaki na bati la mtu tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2017. Mimi leo ningekuwa nimebaki na bati la mtu kwenye kidole changu mpaka kesho. Nina rafiki yangu ambaye tulienda naye chuo. Yule dada mwanaume alimvalisha pete kama yani kinga, ukienda kule usipatane na mwanaume mwingine. Kumbe ametoka huku maskini Mungu alikuwa na ujauzito. Kafika kule ule ujauzito ukamsumbua ukafanyaje? Baada ya kufika kule mwanaume kaachiwa zizi, ndo anatawala kila kitu, majani yako mjini kibao. Si akaanza kumsaliti ule msichana, ule msichana mimba imemsumbua, imemsumbua, tumehangaika naye, kalazwa Sokoture, kalazwa wapi huku Butimba, tunahangaika naye. Mwanaume hata simu alikuwa hapokei. Kavaa pete. Mbona alichukua tulienda kuitupa Ziwa Victoria? Sio yes, tulitupa.
Hiyo pete.
I swear, sio nani St. Augustine University kabisa, tulienda kutupa na alikuja kupata mwanaume mwingine ambaye yule kaka alikuwa anatusaidia sisi wakati tunahangaika naye, ndo ameoana na ana mtoto mkubwa tu sasa hivi, tena ameenda funga ndoa Bomani.
Yes. Okay.
Umeshanielewa? Sasa yule angekataa ile pete asingekutana nayo mambo. Ushantia kitanzi, nimekwenda Mwanza, naumwa, shilingi 100 hunipi, naishi vipi kule? Haya, kuna mwingine naye Miaka 4 kavalishwa pete 2000 na ngapi, mwanaume kaja kumwacha. Mwanaume alikuwa anafanya kazi Zambia, sio wapi, kwa anasafiri safiri. Kaenda yote tena ameenda kwa wazazi kabisa. Eti wamevalishana pete, binti ndo kwanza yuko first year. Second year mama, third year, kamaliza 2010 na
Labda alikuwa anasubiri amalize chuo Scott, unajua.
ndo washaachana na mahari imerudishwa mama na pete karudishiwa. Upo nyonyo?
Lakini sasa